Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Wapendwa katika Kristo, taifa la Mungu, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Tumshangilie Baba Askofu Mkuu. Basi kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji wetu mkuu wa jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Nimkaribishe katika parokia yetu ya Mtakatifu Isidori Mkulima, Dodoma Makulu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Baba Askofu, karibu sana kwa watoto wako, karibu nyumbani kwako, uko nyumbani. Karibu sana, tumshangilie tena Baba. Lakini napenda kuwakaribisha ninyi nyote. Leo tuko wengi, ni saa moja, wote tumejazana nje na ndani. Nawakaribisha wote katika adhimisho hili la misa takatifu. Leo ni Jumapili ya 31 ya mwaka, lakini katika Jumapili hii tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara. Vijana wetu 44 watapokea sakramenti ya kipaimara. Basi katika misa hii tuwaombee, tuwaombee wawe maskari hodari wa Yesu Kristo. Tunazijua sifa za maskari: uaminifu, ukakamavu, uvumilivu, utii, heshima. Lakini wamevaa silaha. Kuna askari asiye na silaha. Silaha neno la Mungu kwetu sisi, silaha ya maisha ya sakramenti na kadhalika na kadhalika. Tuwaombee hawa vijana wasikate tamaa, wasije kurudi nyuma, wawe imara kweli kweli, waihubiri Injili mpaka miisho ya dunia, waihubiri kwa maneno na matendo yao. Basi tuungane pamoja na hiyo nia kubwa ya siku hii ya leo, tuungane pia na wenzetu walioleta nia za misa. Anasema namshukuru Mungu kwa kuniponya maradhi.
Asante sana Baba Paroko, Baba Jonas Mlewa. Familia ya Mungu, nashukuru kwa makaribisho hayo, na kila ninapokuwa katika parokia hii huwa najisikia vizuri sana. Asanteni sana. Na kinacho nijisikia vizuri ni jinsi mnavyoshiriki ibada wote na kwa moyo mkubwa kabisa. Tumeambiwa moja ya jambo tunalofanya leo ni sakramenti ya kipaimara kwa vijana hawa 44. Na sakramenti yenyewe inaitwaje? Inaitwaje? Ukivunja hilo neno mara mbili unapata nini? Kipa imara. Kile kinacholeta nini? Uimara rohoni. Kwa hiyo unaweza kusahau mengi tutakayozungumza leo, lakini kumbuka hilo kwamba umepewa kile kinacholeta uimara na uwe imara daima. Kwa nafasi hiyo, wote mliopata kipaimara zamani bado mko imara. Namshukuru Mungu kwa walio imara, wengine tunalegalega, basi naamini tutabadilika. Na la pili basi ni kumshukuru Mungu kwa maendeleo makubwa yaliyofanyika mahali hapa. Kiroho mmeongezeka sana, mnachakarika kweli, lakini kimwili pia mmefanya makubwa, ikiwa ni pamoja na nyumba ya masista. Jipongezeni basi mambo mazuri. Basi wapendwa, kwa kuwa Yesu Kristo anapenda kukaa mahali pasafi, tuanze ibada hii kwa kujuta dhambi zetu. Nakuungamia.
Tusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utimize kwa huruma yako ahadi yako, ili Roho Mtakatifu ajaye atufanye tuwe mbele ya ulimwengu mashahidi wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 11 aya ya 1 hadi ya 4. Litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi litazaa matunda, na Roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, Shauri na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata yanayoonya macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata asiyasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu, kwa adili ya ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Neno la Bwana.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudi mavumbi yao. Waipeleka roho yao, wanaumbwa nawe waifanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana. Somo la pili. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako watu wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kwa uvumi na upepo wa nguvu ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelamu nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Zako, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 3 aya 13 hadi ya 17. Siku ile Yesu alirudi kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohane ili abatizwe. Lakini Yohane alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Neno la Bwana.
Wapendwa wa familia ya Mungu, katika somo la kwanza tumemsikia Nabii Isaya. Huyu ni mmoja wa manabii ambao wameandika sana, na Mwenyezi Mungu alimfunulia mengi sana huyu nabii miaka mingi kabisa kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa. Mambo anayoandika kuhusu huyo Masihi atakayekuja, kuhusu huyo Yesu atakayekuja, anaandika miaka 700 kabla hayatokea. Mungu anamfunulia, anayaona mbele miaka 700 mbali kabisa. Na amesema nini? Anasema ameona kwamba katika kabila la katika ukoo wa Daudi, niseme amemtaja Yese. Yese alikuwa baba yake Daudi, kwamba ndipo atakapozaliwa huyo nabii, huyo Masia. Alafu anatoa sifa zake, anasema atakuwa mtu mwenye hekima, atafanya maamuzi yake kwa busara, sio mtu wa kukurupuka na kadhalika. Lakini anasema yatakayomwezesha, nguvu itakayomwezesha kufanya hayo kwa ujasiri ni Roho wa Mungu. Miaka 700 kabla anaongea huyu nabii, anasema ni Roho Duniani, Roho wa Mungu ndiye anayekuja kwa Mama Maria na kumsalimia, Salamu Maria, ndio sala yetu tumepata pale, na kumwambia Roho atakufunika Maria, na kwa nguvu ya Roho utapata mimba na utakayemzaa atakuwa Yesu Masiha aliyeahidiwa, nafsi ya pili ya Mungu. Huyo Yesu ambaye anazaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ataendelea kukua, na ndio huyo katika Injili mmemsikia Baba Paroko akitusomea vizuri sana, ile siku anapokwenda kubatizwa mtoni Yordani, tunaambiwa mbingu zinafunguka, Roho anamshukia tena na sauti inasikika kwamba huyu ndiye mwenyewe mwanangu. Tuweke nukta hapo kidogo. Wakati mwingine tunaposikia hii Injili unaweza ukapata maswali magumu kidogo. Unaweza ukaanza kufikiri kwamba huyu Yesu alimpata Roho ile siku alipobatizwa Yordani na Yohane Mbatizaji. Sivyo hata kidogo. Nimeshasema sasa hivi kwamba mimba yake Yesu inapatikana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na zaidi sana mkumbuke kwamba lengo la injili hiyo ilikuwa ni kutukumbusha sisi wanadamu kwamba Yesu nafsi ya pili ya Mungu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba nafsi moja, wote ni kitu kimoja na ni Mungu mmoja, lakini nafsi tofauti.
Nafsi ya tatu ya Mungu.
Kwa hiyo Yesu alikuwepo tangu mwanzo kama vile Roho alivyokuwepo tangu mwanzo na kama Baba alivyokuwepo tangu mwanzo, Utatu Mtakatifu. Hilo mkumbuke sana. Isipokuwa nirudie, hilo linawekwa kwa lugha ya kibinadamu kutuwezesha kuona jinsi nafsi zote tatu zinavyofanya kazi kila wakati na kwa pamoja. Kwa hiyo ndio tunalosikia kwamba huyo Yesu tunamwona akifanya makubwa sana, tujue kwamba ndani yake kuna Roho wa Mungu, kwa sababu ni nafsi ya tatu ya Mungu, aliye Mungu mmoja katika nafsi tatu. Tuendelee. Sasa ukiendelea kuchunguza maisha ya Yesu kuanzia aliposhukiwa kwa namna pekee na Roho Mtakatifu na dunia kutangaziwa, alipotoka Yordani alienda wapi? Kufunga, sio? Alienda kufunga jangwani, na kweli nani alikwenda kumjaribu? Shetani alimweza. Shetani alimweza Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amejaa Roho wa Mungu. Asinga alikuwa na Roho wa Mungu, shetani angempata kiurahisi tu. Na mkumbuke hiyo. Asinga alikuwa na Roho wa Mungu, shetani angempata kirahisi. Na sisi ndivyo hivyo. Tutakuja kwa baadaye. Na baada ya hapo anakwenda sasa kuhubiri na kuwahudumia watu, na anafanya yale yale ambayo Nabii Isaya alisema pale kwamba atakuwa mtu wa hekima na mtu mwenye haki, anatenda kwa haki. Nakumbuka wale wanaume wakorofi wale Wayahudi wale waliomleta mwanamke kwa Yesu, wakasema huyu tumemkamata mzinzi huyu, mzee tuambie tumfanye nini? Walijua kabisa sheria inasemaje ya Musa, ilikuwa adhabu yake ni nini? Jamani, tuko pamoja lakini adhabu yake ilikuwa ni nini? Asante sana. Ilikuwa ni kupigwa mawe. Walijua kabisa, na walitegemea Yesu aseme hivyo tu kwamba sheria inasema piga mawe, piga mawe. Lakini Yesu kwa sababu amejaa Roho wa Mungu, anataka haki. Ndio maana anainama, anaandika kwa kidole chini, ili kuwapa muda kufikiri kwamba hicho wanachotaka kufanya ni sawa. Na aliposimama anakuta wana nini? Wamepotea wote. Roho anamfanya Yesu afanye mambo kwa busara na sio kwa utamaduni, kwa utaratibu tuliozoea. Mazoea ndio pointi yangu nataka kusema. Naweza kuwa mazoea mabaya ukafuatilia fuatilia, jiulize, haya mazoea yangu Roho anayakubali? Yanakubalika? Twende na Yesu wetu mpaka mwisho. Tunajua kwamba mwishoni atateswa, atauawa msalabani, atafufuka siku ya Pasaka, na baadaye atawatuma mitume wakashuhudie yale aliyowafundisha. Na wao anapofufuka Yesu, cha kwanza anachofanya ni kuwapa Roho huyo huyo, anawapulizia anapofufuka. Hasemi pale, oh, nini, shikamoni, hamjambo, habari za nini? Anawaambia amani kwenu, anawapulizia Roho Mtakatifu, nguvu ile ya kimungu. Alafu anawatuma, anawaambia nendeni sasa mkaishi hayo, mwafundishe na wengine niliowafundisheni.
Lakini hawakwenda. Bado walikuwa waoga. Hawakwenda hawa. Ndio maana kabla ya kupaa anarudi na kuwaambieni, basi iko siku mbele ya safari nitawatumieni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ataongezea umaarufu na ujasiri, mkafanya nilichowaambieni. Na hicho kilitokea ile siku ya Pentekoste, kama mlivyosikia katika somo la pili, Matendo ya Mitume. Na kitabu cha Matendo ya Mitume, ndugu zangu, kinaeleza ni nini kilitokea baada ya Yesu kuwa amepaa. Matendo ya Mitume kweli ni matendo ya mitume, mambo waliyofanya na mambo waliyosema, kumshuhudia Kristo katika maisha yao. Ile siku yenyewe tunasikia ilifanyika, kwamba Roho anapowashukia, la kwanza wanalofanya ambalo linastaajabisha kila mtu ni kwamba wanaongea kila mtu kwa kigogo chake, lakini kila mtu anaelewa. Sio makabila mengi yametajwa, Wamedi, Wapersia, wanani, wanaongea kwa lugha zao walio lugha ya mama. Lugha ya mama ni mimi sina. Ah, unayo. Kiswahili basi, nyinyi ndio mje, nyinyi ndio ina bahati mbaya. Lakini inawezekana kweli? Eti nyinyi watoto wazuri. Ni lugha gani ambayo ukizungumza kila mtu anaweza kuelewa? Kiswahili. Nikimleta Mchina hapa kuongea Kiswahili ataelewa? Sasa kama mnidanganya. Tukubaliane basi, mnidanganya basi. Lugha gani? Lugha gani ambayo ukiongea wewe mama ataelewa, bibi ataelewa, na kale kitoto kilichozaliwa jana kitaelewa. Kile kidogo chao kile ambacho hakina macho. Ah, wana macho, wewe ukiwa macho unakufanyia hivi. Eti lugha gani hiyo? Upendo. Kile kitoto ukikichekea, ukifanyia hivi na kinacheka. Anajua unampenda, ukimkasiria mtu kidogo na analia, sio? Upendo ni lugha ambayo inaelewa na kila mtu. Na ndicho anachoongea cha kwanza kabisa kwamba ile siku upendo ulitawala. Lakini la pili ni kwamba mnakumbuka kuna mahali ambapo wanadamu walifika mahali wakasema, sisi tukitaka mvua inyeshe mashamba yetu Mungu asikie upesi. Sasa tufanyeje? Sisi tuna akili, sisi wanadamu. Wakasema tufanye nini? Wajenge nini watoto wa Mara? Na msiniangushe. Pamara. Watu waliamua wajenge nini? Mnara wapi huko? Mnara ulikuwa wapi? Dodoma. Ulikuwa wapi? Babeli, ndio. Pale Babeli wakaamua wajenge mnara hilo mpaka mbinguni. Wakamsumbue Mungu. Mungu akasema wajinga kweli ninyi. Akaamua kuwavuruga, akampa kila mtu lugha yake. Wewe utaongea Kigogo, wewe utaongea Kimasai, wewe utaongea Kirangi, wewe utaongea Kimbugo. Hakuna tena kuelewana, wakaanza ile kazi makarai na nini, huyo wakaishia. Sasa ile siku ya Pentekoste tunaambiwa Roho anapokuja anawarudisha tena pamoja, muungano unarudi, uelewano unarudi kati ya wanadamu. Na ndio kazi ya Roho. Kazi ya Roho ni kutuunganisha. Wapendwa sana, wajukuu zangu, vijana wangu mnaopata kipaimara leo, hayo niliyosema yanawahusu sana. Ninyi leo mnampata Roho aliyefanya hayo yote kwa Yesu, kwa mitume na kwa mataifa. Kwa hiyo naomba mkumbuke sana kwamba cha kwanza ambacho Roho anatakiwa afanye ndani yenu ni kuwafanya imara. To confirm, ni kuconfirm kipaimara kwa Kiingereza to confirm. Kufanya uwe imara, kukufanya, yaani Mungu anakuthibitishia kwamba wewe tangu ulipobatizwa ni mtoto wake mpendwa, kama alivyomwambia Yesu kule Jordani kwamba wewe ukumbuke kwa akili zako, si una akili nzuri leo, ulipobatizwa ulikuwa baby tu, leo una akili nzuri. Kumbuka kwamba Mungu anakupenda na anakuconfirm, anakuhakikishia kwamba wewe ni mtoto wake. Na kama wewe ni mtoto wake na kama umekuwa mtu mzima kiimani, anataka uishi yale uliyojifunza. Mpaka sasa hivi watoto wapendwa sana, mmekuwa mkifuata mambo kwa sababu umeambiwa utasali, mama amesema, utakuja kanisani, katekista sikufinye. Sasa kuanzia leo ni tofauti kabisa. Unatakiwa ujitume mwenyewe. Ndio. Nataka yaani nyie mkiwa mnakuja kanisani kusali kila wakati, paroko lazima ajenge kanisa la pili haraka sana, kubwa zaidi. Lakini sijui mnaishiaga wapi nyie? Leo mtanieleza. Hamna, nyie hamtaishia, sawa eh? Mnaendelea kuishi maisha yenu ya kiroho. Lakini kubwa zaidi, pamoja na upendo huo, mnapewa Nafasi ya kuwasaidia wengine kama mitume. Mitume walipotoka pale walienda kuhubiri huko bila woga nini hivyo. Neno la Mungu lieleweke, li watu waishi. Witness, witness. Kuna mtu anaita witness kati yenu? Witness maana yake ushuhuda. Mkae mashuhuda kwa maisha yenu, kwa midomo yenu na matendo yenu. Muhimu sana. Sasa mtakuwaje mashahidi? Nyinyi watoto niambieni, mtaonekanaje kwamba ninyi ni Wakristo kuishi imani na kusaidia wengine? Kwa namna gani? Mtafanya nini? Kwa mnanichungulia tu mniambie. Mtafanya nini? Utabiri wapi? Utamhubiri hata leo ya acha tu utalii bwana. Niambie utaishije Ukristo wako kama nabii wa Mungu, kama askari. Utafanyaje? Kusali, yes, safi kabisa. Kusali daima. Na sio kusali peke yako sasa. Ndio leo kibao kinageuka. Ulizoea kusalishwa na mama na baba. Kuanzia leo wewe ndio unasalisha. Unasalisha. Ndio. Ndio wote mlipata kipaimara. Kazi yenu kuanzia leo ni kusalisha. Wazazi mnanisikia? Msisalishe tena. Kazi hawa. Na ndio maana wana hivyo katekisimu hizo. Hizo katekisimu pamoja na mafundisho mengi mazuri ambayo lazima muendelee kujifunza ili muwe Wakristo bora safi. Kuna sala za asubuhi na jioni. Kuanzia leo mtakuwa mnasalisha. Tumeelewana? Lingine ni kuishi sakramenti. Sakramenti, kuishi sakramenti mbalimbali. Kama ipi kwa mfano? Sakramenti ndio zimeisha. Zimebaki nini? Sio mambo ya ndoa sasa hivi. Wewe vipi? Kwanza tukubaliane kwamba kuna sakramenti ya maungamo kwanza. Kuna muungamo wa mlewa pale. Piga roho yako fresh. Alafu kuna komunyo, sawa Ndoa ni huko mbali huko. Sawa Nadhani umeelewana. Lakini na kwenye ndoa mje ndoa kweli sio mnaburuza kienyeji nyinyi tu hapo mnakwenda kwa suria suria hapa. Ile kinabaya nalichukia ile suria, ile ndoa ya sugusugu. Mambo ya sugusugu kwa namna sawa Mnaolewa safi, mnaoa safi. Lakini na upande pia na usisa, tumeelewana hapo. Tena mdogo mdogo na kule nyumbani. Kule nyumbani unakuwa askari. Kuna matatizo? Niambieni matatizo ya nyumbani kwenu. Ya Kikristo, ya kiimani ambayo unayaona kule nyumbani kwenu. Mama yako anapiga bao? Hapana. Anaenda waganga, ndio baba. Mwambie asije tena. Sawa Na baba Jumamosi juzi alienda jumuiya na baba. Hey, baba yako alienda jumuiya juzi? Sasa wengi wanasema hapana, wewe mmoja mbili ndio msema ndio. Sasa nyinyi mababa mliopata kipaimara zamani, ndugu yangu, sasa sababu gani wewe kusali na wenzako? Soma neno la Mungu. Na hilo ndio pointi yangu ya tatu. Mpende kusoma maandiko matakatifu. Na nimefurahi wengine mna Biblia na hizo katekisimu pia. Soma neno la Mungu likuangaze, likusaidie. Na niombe katika kila familia jamani, nitaimba mpaka mwisho wa dunia. Tusome Biblia kama familia. Tafadhali sana. Tafadhali sana. Hilo. Nyie mababa na wamama mmenisikia, mkaishi yale mliotakiwa kuishi kama watu wa Mungu. Tumalize sasa. Muda mfupi ujao, alama za kipaimara ni kwamba mtanyosha mikono juu yenu kusali ile sala ya kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu, na Baba Mleo atanyosha vile vile. Sasa niliweke hilo vizuri. Mwenye mamlaka ya kukupa kipaimara kikawa kipaimara cha kweli ni askofu au padri aliyetumwa na askofu kufanya hivyo, na sio mtu mwingine yoyote. Ukikutana na mtu amejifanya askofu, na wapo wengi kweli siku hizi, mmoja sema mimi ni E Bwana, tunakuomba uvitakase vipaji hivi tunavyokutolea na uitakase mioyo yetu kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Bwana kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus na wakleri wote. Wakumbuke watumishi wako Mispina, Elizabeti, Mary, Thomas, Boaz, Nelly, Martha, Yohane, Faustina, Clinton, Mkonje, Mahinyila, Makole, Martha, Agnesi, George, Gregory, Odilo, Drusilla, Coleta, Rita, Raso, Bernard, Gisela, Aurelia, Esther, Neema, Francis, Joseph na Padre Mtangawandu ulioita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Oe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu amiminwe ndani ya mioyo yetu ili kuitakasa na kuistawisha kwa manyunyu ya neema zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Ombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutuumba kwa sura na mfano wako, ukatupa akili na utashi na vipawa mbalimbali vya kutuwezesha kufanya kazi. Kwa kufanya kazi unatujalia kupata riziki yetu ya kila siku, na pia unatuwezesha kukurudishia wewe mpaji wa yote sehemu ya mapato yetu kwa ajili ya kazi ya kueneza ufalme wako ulimwenguni kote. Tunakuomba e Bwana, upokee fungu la 10 la watumishi wako wanalokutolea wewe Bwana kama kielelezo cha uchaji na moyo wa shukurani kwa yote uliowajalia kwa upendo mkubwa. Fungu hili liwe harufu ya manukato, sadaka yenye kibali inayokupendeza wewe Mungu Mwenyezi. Tunakusihi kwa unyenyekevu wabariki wanao hawa na kuwajalia mema mengi katika maisha yao, afya njema roho na mwili, na mahitaji mengine ya maisha kama unavyosema. Leteni zaka kamili ghalani, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwajaza baraka tele. E Baba mwema, uzidi kubariki kazi za wanao hawa, ili zizae kwa wingi matunda mema kwa ajili yao na kwa ajili ya utume wa kanisa lako. Na baada ya maisha haya wajalie kufikia utukufu wa ufufuko. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu, na kwa neema ya yale yote yaliyofanyika hapa kanisani, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini tunamshukuru baba yetu mchungaji mkuu wa jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma. Asante sana Baba Askofu Mkuu kwa kututembelea. Imekuwa siku ya furaha, tulikusubiri sana kwa hamu. Tukawa tunajiandaa, tunakimbizana nyumba ya masista na mambo mbalimbali, mafundisho. Lakini leo umetufikia. Tunasema haleluya. Asante Mwenyezi Mungu. Asante sana. Tunashukuru baba yetu kwa kutupenda, kuja kutuona wanao na kututia moyo, kutuimarisha katika imani. Lakini zaidi kutoa kipaimara kwa vijana hao 44, watoto wazuri, na nyinyi nawapongeza. Naomba mwe watoto wema. Baba Askofu amewahubiria vizuri kwamba nyinyi ndio mtakuwa sasa waongozaji wa sala. Mwe waongozaji wa sala na maisha yenu yamng'ae Yesu. Yale mafuta ambayo baba aliwapaka ameyaelezea. Naomba sana watoto wa Mungu muishike imani Katoliki, msimange mange. Najua mtapoendelea kukua mtakutana na changamoto nyingi. Sasa hizo changamoto mkumbuke hii tarehe 5. Tarehe 5 si ya kusahau katika maisha yako. Tarehe 5 Oktoba 2023. Naomba sana muikumbuke. Nashukuru wazazi hao watoto mliwasaidia kuwasukuma kidogo, wengine walikuwa wanakuja jioni sana, walikuwa kwenye shule huko. Lakini wazazi mkawa karibu kwamba nenda kwenye mafundisho, nenda kwenye mafundisho. Wengi walijitahidi, wengine kidogo kama mangamanga, lakini si hoja. Mahali fulani tuliweza kwenda pamoja. Kwa hiyo nawapongeza wazazi, siku hii ni siku ya watoto wenu, ni siku ya furaha. Najua sherehe zimeandaliwa huko nyumbani, lakini mpe baba askofu au watoto kwa muda. Baada ya misa na nini tutakuwa na chakula na baba askofu. Sasa usimchukue mtoto wako. Kuna wazazi wa ajabu sana sijawahi kuona. Yaani anaona alichoandaa kule nyumbani ni cha maana, hiki ndio cha maana. Kwa sababu kinaleta hii ushirika na watoto wenzake, lakini ushirika na baba yetu wa jimbo. Kwa hiyo kule kule nyumbani sherehe zitakuwepo tu. Mnapata nafasi ya kunywa na kula. Naam, kwa hiyo msiwakimbize watoto. Utaomba makatekista muwe macho. Anayemkimbiza mtoto tutaonana. Ni maajabu, yani ni maajabu, sio vitu vizuri. Mwape watoto nafasi, tutakuwa mna muda wa kutosha mpaka mahali fulani tutamaliza, halafu mtawachukua watoto wenu mwende mkasherehekee zaidi. Kwa hiyo nashukuru wazazi, nashukuru makatekista, Mazengo na wenzako, Sister Rose, Mwalimu Rose, Mwalimu Ana, wote nawashukuru sana. Mmeandaa watoto vizuri. Majibu walikuwa wako vizuri. Japo askofu alikuwa anamuogopa mjibu haraka haraka.
Lakini mko vizuri, mko vizuri. Nijaribu kuwauliza maswali kufuatilia. Nawashukuru sana kwa kuandaa watoto. Sio kazi rahisi, ni ngumu sana. Lakini nawashukuru kamati tendaji, nawashukuru nyote, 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 nyote. Mtoto mtakatifu, watoto wazuri mnanesa hapa. Nyote mambo swali, mambo mazuri. Tumefurahi sana, tumefurahi sana. Sasa mimi sitaongea mengi baba askofu mkuu, kwa sababu mengi yako kwenye risala. Risala itaongea kama kutakuwa na kitu cha kuongea, kwa sababu kuna nafasi nyingine ya kuongea ndogo kama nitakumbuka kitu, lakini naona zaidi ni shukrani. Kwa hiyo tunakushukuru baba, karibu sana. Tunaomba uwe na muda na sisi, uwe na muda na sisi wa kutosha kidogo, kwa sababu baadaye tunataka tufanye hili zoezi la nini hili la mpango wa digital, wa kidijitali wa kuchangia. Wapo marafiki wa baba askofu mkuu, zipo parokia, ndio mashindano tarehe 26. Naomba tujiandae sisi majitu ya sifa. Mitume wa Bwana, majitu ya sifa, yenye kumfuata Bwana, kuhubiri neno lake, kutangaza neno lake, majitu ya sifa, yenye kumfuata Bwana. Tu majitu ya sifa. Maana ni majitu yaliyojaa unyenyekevu, upendo kwa Mwenyezi Mungu, ukarimu, mfuko si lolote. Najua tutamwaga madola hapo tukishalianzisha. Kwa kweli sisi baba askofu ndio tutakuwa tunafungua kama parokia mbele ya kwako, sisi leo ndio tutafungua hii nani tuite mchango digital. Mchango digital sisi ndio tutauzindua mbele ya kwako kuliko parokia yote, sisi ndio parokia ya kwanza. Ni upendo ulioje wa Kristo wa Makulu. Huu ni upendo babu kubwa. Kwa hiyo tutakapolianzisha tutawasha wote nani Nokia zetu na Samsung na ile Tecno yako ile. Leo utaruhusiwa rasmi kuiwasha. Alafu baadaye tutaelekezwa tuchangie jamani, naomba tuchangie tu wakarimu wakati ukifika. Sasa hivi kinachofuata itakuwa risala, alafu zawadi.
Isidori Mkulima, Dodoma Makulu, kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OF Mkapu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Novemba 5, 2023 katika ziara ya kichungaji hapa parokiani kwetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OF Mkapu, Baba Paroko Padre Jonas Mlewa, masista, makatekista, kamati tendaji, halmashauri ya walei parokia na waumini wote, jumuiya ndogo ndogo za Kristo, jumuiya ndogo ndogo za Kristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Isidori Mkulima, kwa pamoja tunaweza. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujali afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya utukufu wake. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nimepewa jukumu na waumini wa parokia Dodoma Makulu kukaribisha kwetu. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ina jumla ya waumini 1660, jumuiya 27 na kanda 5. Parokia yetu inahudumiwa na padre mmoja, Padre Jonas Mlewa, ambaye ni paroko. Aidha, tumekuwa tukilea mafrateli na mashemasi kwa nyakati tofauti tofauti. Vile vile tuna makatekista watatu, Katekista Julius Mazengo, Ana Samueli na Katekista Rosi Isume, ambao wamekuwa wakitoa mafundisho mbalimbali kama mafundisho ya dini mashuleni, kufundisha watoto wa komunio ya kwanza, kipaimara, mafundisho ya ndoa na mafundisho ya wakatekumeni. Aidha, vipo vyama rika na vyama sala, UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, Karismati Katoliki, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Watumishi wa Altare, Legio Maria na Mtakatifu Rita na Mtakatifu Agustino. Vyama hivi vimekuwa nguzo imara ya kanisa kwa kujitoa katika shughuli mbalimbali kuanzia ngazi ya jumuiya, parokia, dekania na jimbo. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya ujio wako katika parokia yetu, tumepata mafanikio yafuatayo: kutolewa kwa sakramenti mbalimbali. Waliopata ubatizo walikuwa 70, komunio ya kwanza 43, Kipaimara 44 ambao wamepokea leo, sakramenti ya ndoa 23 na waliopokelewa kutoka madhehebu mengine ni 15. Kukamilisha ujenzi wa nyumba ya masista. Wakati wa uzinduzi rasmi wa parokia yetu mwaka 2020 ulituhimiza kukamilisha nyumba ya masista. Sasa tumekamilisha ujenzi na muda wote tutakabidhi rasmi kwa ajili ya masista kuingia baada ya kuweka samani zinazohitajika. Kuimarika kwa vyama vya kitume. Vyama vya kitume vimekuwa na kushiriki katika shughuli mbalimbali ngazi ya jimbo, dekania, parokia na hata jumuiya. UWAKA kununua maturubai 4 na kuyakabidhi parokiani, moja kwa ajili ya matumizi ya parokia na pili kuwa kitega uchumi cha parokia kwa kuyakodisha hasa kwa Wakristo wa Katoliki. WAWATA kwenda Bihawana kuwategemeza waseminari wetu, kutembelea na kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji kama St. Gemma Galgani, Mtakatifu parokia Mpwayungu na parokia Mtera. VIWAWA kila Jumapili ya mwisho wa mwezi huendesha semina kuhusu vijana na muda na mada mbalimbali hufundishwa. Utoto Mtakatifu walishiriki kongamano la Utoto Mtakatifu uliofanyika jimboni Kondoa. Kwa shughuli za pamoja, UWAKA, WAWATA na VIWAWA hushiriki kufanya shughuli na usafi, kusimamia kanisa kwa zamu zilizopangwa. Katika kukabiliana na changamoto ya kukatika kwa umeme, parokia ilinunua jenereta kwa ajili ya kupata nishati ya umeme pale ambapo umeme wa TANESCO unapokatika. Tumefanikiwa kununua viwanja viwili vyo mbele ya kanisa kwa jumla ya shilingi 69 milioni. Kiwanja kimoja tumepata hati miliki, viwanja namba 278 na 279 viliunganishwa na kuwa kiwanja kimoja. Uzinduzi wa sadaka digital katika parokia yetu. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, palipo na mafanikio changamoto hazikosekani. Ushiriki mdogo wa wanaume katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa kawaida mikutano ya jumuiya ndogo ndogo huwa kila Jumamosi asubuhi na hukutana kwa muda usiozidi saa 1:30. Hata hivyo, ushiriki wa wanaume ni mdogo sana na kusababisha jumuiya kusuasua katika kufikia malengo yake. Baadhi ya waumini kuendelea kuishi uchumba sugu. Pamoja na jitihada za paroko, mapadri na kamati tendaji, parokia na viongozi wa jumuiya kuhimiza katika mahubiri, matangazo, bado waumini wa Kristo wanaishi bila ndoa. Namba 3, utafutaji wa eneo la kujenga kigango Mkalama. Pamoja na jitihada za kamati tendaji parokia ikishirikiana na baadhi ya waumini, bado hatujapata eneo kwa ajili ya kujenga kigango. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama parokia tunajitahidi sana kupambana na changamoto hizi. Ni matumaini yetu kuwa wewe Baba yetu unaweza kusaidia kuweka nguvu ya hali na mali kutatua changamoto hizi. Malengo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mpango kazi wa mwaka huu hadi sasa tumetekeleza kwa zaidi ya 90%. Mpango mkakati wetu wa kipindi cha miaka 3 ni kupanua, kuboresha na kujenga miundombinu ya parokia kama kujenga ofisi mbalimbali, kujenga groto ya Mama Maria na kujenga uzio wa eneo la parokia, kupata eneo na kufungua kigango Mkalama, kujenga shule ya watoto, kupanua, kuongeza ukubwa wa kanisa kukidhi mahitaji ya baadaye. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kabla sijahitimisha kabisa, napenda kuchukua nafasi hii tena kushukuru kwa kutenga muda wako kwa ajili yetu wana Dodoma Makulu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu kuja katika ziara yako ya kichungaji. Aidha, tunakushukuru kwa kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu. Mungu awajalie wawe mashahidi imara wa imani. Pamoja na shukrani hizo, Baba Askofu Mkuu, tunakuomba upokee zawadi ndogo tutakayokabidhi kama parokia. Ni sisi waumini wa parokia Mtakatifu Isidori Mkulima, Dodoma Makulu. Jumuiya ndogo ndogo za Kristo ni msingi na kujenga kanisa kama kupendavyo Mungu.
Nakaa wapi, ofisi nakaa wapi? Na wazo la kupanua hili kanisa sijui niliwahi kuomba mlifikirie tena. Tukiweza kujenga lingine ingekuwa afadhali zaidi, na hii tutumie kama ukumbi kwa ajili ya kutupatia uchumi, kuhudumia watu wengine. Ninaamini watu wenye mikutano na sherehe wakitumia hapa parokia itakuwa imesha.
60 reli, hiyo tutaitumia mara kwa mara. Kutoka hapo nenda namba 5, lipia bili. Lipia bili namba 5. Ukitoka hapo nenda chagua kampuni namba 2 hiyo. Chagua kampuni. Kutoka chagua kampuni zinakuja kampuni nyingi pale. Sasa ya kwetu iko mbele. Naona zinaishafika namba 8. Bonyeza reli uende next. Bonyeza reli uende next. Ukishabonyeza reli umeenda next, utakuta namba 9 imeandikwa sadaka, namba 9, sadaka. Ukishapata sadaka, nenda ujenzi namba 5. Ukishafika ujenzi itakwambia sasa kiasi gani unataka kutoa. Weka kitu kizito cha kueleweka. Weka kitu kizito, tabasamu. Baada ya hapo weka sasa namba yetu ya utambulisho DOM DOM 31332. Usiache nafasi. Baada ya hapo weka yes au ndio, bila shaka kwenye Kiswahili, yaani una confirm hapo. Baada ya hapo sasa unaweka nini? Namba yako ya siri ambayo unatoleaga fedha. Weka namba ya siri Airtel. Wangapi mmefaulu? Mkono juu. Hapo tuone kama mama unatiririka kwenye simu ya paroko. Ninayo hapa, mtambo huko hapa. Jima, vipi vitu vinasoma? Itakuwa inakuja labda, iko njiani. Wangapi mmefaulu? Nyanyua mkono wala tujue kwa haraka haraka. Hapa ndani kwa ngapi? Ni mama mmoja tu. Na nani mwingine? Mwenyekiti pia. Jima haijasoma.
Nadhani kuna shida ya mtandao. Naona basi
Baba tuende kwenye Vodacom.
nadhani baba paroko, nadhani kuna shida ya mtandao kwa mtandao.
Eti
Nashukuru na nitaomba Jumapili ijayo wote tuweke hela ya kutosha kwenye simu na wote tulete simu tutapata.
Voda isumbui wanasema. Baba tujaribu Voda. Na wengi wana Voda. Tupe dakika 5 baba.
Okay.
Dakika 5, 5 minutes. Voda mtandao wenye fedha.
Twende mtagawa hela.
Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo, kwa yote pamoja nayo hutoka kwa Roho Mtakatifu. Tuombe.
Twakuomba.
Tuombea watumishi wako walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekishwa kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. E Bwana, tuombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamedhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. E Bwana, tuliombe kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likuwe na kuenea popote likiwa na umoja wa imani, mapendo, mpaka atakapokuja Bwana. E Bwana, tuombee watu wote ulimwenguni. Bwana, atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Muumba wetu na Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, sisi wanao tuna changamoto nyingi na maombi mengi sana. Tunaomba tuyainue kwako hayo na haya tuliyotamka, na uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi, uliye asili ya upendo, wema na ukarimu, umewajalia wanao hawa fadhila za upendo, wema na ukarimu kwako katika kutolea vile ulivyowajalia ili kulitegemeza kanisa lako. Wabariki, watakase na kuwazidishia pato lao, ili pale palipopungua uendelee kupajaza, huku ukiendelea kuwaongezea fadhila ya ukarimu kwa ajili ya kanisa lako. Kutokana na ukarimu wao, wewe Mungu Baba unatukuzwa na watu wote. Ulinde mali zao na uwakinge Roho na mwili dhidi ya mwovu shetani, na mwisho wa kifo cha kwako mbinguni. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.